Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the north to the world.
Jambo la kwanza, wameipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inafanya mambo makubwa katika jiji letu la Arusha. Lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika jiji la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla inawakilishwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Kwa hiyo kwa pamoja tuliwapongeza viongozi wetu hao kwa ajili ya mambo makubwa yanayofanyika katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Na madiwani pia kwenye baraza lile walipitisha maamuzi yafuatayo ambayo sasa haya ni maazimio ya baraza la madiwani kwenye kile kikao cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2024/25. Jambo la kwanza, baraza lilielekeza manunuzi ya vifaa vya ujenzi ikiwa ni pamoja na greda na magari yale ya kubinua yanaitwa madampa kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu zote katika halmashauri ya jiji la Arusha. Na lengo la manunuzi hayo ni kuhakikisha barabara zetu zinapitika kwa wakati wote. Bajeti iliyopitishwa kwenye yale manunuzi kwa maana ya kununua lile greda, yale magari ni kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1.9, na tunategemea kwamba vifaa hivyo vitaingia jijini wakati wowote. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha kwamba barabara zao zitaanza kufanyiwa marekebisho wakati wowote kuanzia mwezi huu wa Januari 2025. Jambo la pili, madiwani walielekeza kwenye eneo la mipango miji kwenye utoaji wa vibali vya ujenzi. Tumeelekeza kwamba vibali vya ujenzi vitolewe kwa vigezo na taratibu zile zinazotakiwa, ikiwa ni pamoja na kwamba mwenye kutaka kibali cha ujenzi basi ahakikishe ameleta michoro na ramani ya jengo lake. Lakini sambamba na hilo, tumeelekeza kwamba kila mtu anayejenga nyumba katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha ahakikishe anapanda miti 10, na msisitizo mkubwa tumeweka kwenye miti ya matunda. Lengo ni kuhakikisha tunaufanya mji wa Arusha kuwa wa kijani wakati wote. Jambo la tatu, tumeelekeza upangaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza uendane sambamba na ukaribu wa shule ambazo watoto hao wametoka. Kuna ule utamaduni kwamba mtoto anayeishi kata ya Olmoti anapangiwa kata ya Baraa na shule ni ya Dei. Kwa hiyo madiwani wameelekeza kwamba tuhakikishe upangaji wa watoto uendane sambamba na ukaribu wa shule. Na jambo la nne, tumeelekeza ujenzi wa madarasa ukamilike kwa wakati, na katika hilo tuna imani kubwa na utendaji wa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Bwana John Lipes Kayombo. Ni mtendaji mahiri, ni mtendaji makini, lakini madiwani wamesisitiza kwamba ikifika Januari siku ya kwanza wanafunzi wote waingie darasani kwa wakati moja na saa moja kwenye madarasa yaliyokamilika yakiwa na samani zake. Na jambo la nne, ujenzi wa vivuko ukamilike kwa wakati. Ukiangalia mvua hizi za vuli zimeleta changamoto mbalimbali kwenye mitaa yetu, kwenye barabara yetu, lakini tulichokuja kugundua ni kwamba vivuko vingi, barabara nyingi hazina vivuko, lakini haina mitaro ya maji. Kwa hiyo tumesisitiza na kuelekeza kwamba nguvu kubwa ielekezwe kwenye vivuko, kwa sababu sasa kwa swala la barabara hatuna changamoto tena. Kama greda jipya likifika, kufanya kazi kwenye kata 25 ni jambo ambalo sio gumu sana. Kwa hiyo sasa tunawekeza nguvu kubwa pia kwenye nini? Kwenye vivuko. Lakini mambo mengine ambayo hayakuwa kwenye maazimio lakini tumeyasisitiza, jambo la mkuu wa mkoa siku ya Jumatatu, jambo la kuombea mkoa wetu wa Arusha amani na viongozi wa dini. Tumesisitiza kwamba madiwani wote wahamasishe wananchi waje kwenye eneo lile, na sisi wote kama madiwani tutashiriki. Tumesisitiza pia upandaji wa miti katika kipindi hiki cha mvua za vuli, kwamba ni ustaarabu kupanda miti. Na ndugu waandishi wa habari, mnajua sana kuna ule msemo unasema watu wanaopanda miti wana tabia ya kuwa na roho nzuri. Sasa tunataka wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha wawe na roho nzuri. Lakini tumesisitiza pia, na haya ni maono ya mkuu wa mkoa, kwamba wafanyabiashara wote walioko ndani ya jiji hili la Arusha, mbele za biashara zao watusaidie kufanya mapambo ya hizi siku za mwisho wa mwaka, siku ya Christmas na mwaka mpya. Kuna zile Christmas tree, kuna yale mataa ya Christmas na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba wadau wote, mabenki, taasisi za umma, watu binafsi, kila mtu kwa nafasi yake aweze kuupamba mji wa Arusha ambao ni mji wa utalii. Niwashukuru wale ambao tayari wameshaanza. Nimeona mbele ya hoteli ya Palace wameanza, Lakini benki ya Mwanga Hakika wamefanya hivyo, lakini jengo la hoteli ya Parrot na kadhalika, hao wote wameonyesha mfano. Sasa niombe wadau wengine wote watusaidie kupamba mji wetu, ikiwa ni sambamba na kuwaomba watusaidie kuweka taa moja au mbili mbele ya barabara zao, hizi taa za usiku, taa za nini, taa za barabarani. Na tumetoa specification kwamba ni aina gani ya taa iwekwe. Kwa hiyo kwa wale watakao kuwa tayari basi waje ofisi ya mkurugenzi wa jiji waelekezwe ni aina za taa zitakazowekwa kwenye barabara. Lakini pia tumesisitiza swala zima la usafi. Kama mtakumbuka waandishi wa habari, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, alisema ikifika mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 30 kutakuwa na waandishi wa habari watatoka nje ya Arusha, sio waandishi wa hapa ndani ambao hatuwafahamu. Watapita mtaa kwa mtaa kuangalia mahali gani kuna rundo za takataka, watapiga picha, lakini watampiga picha na mwenye eneo hilo. Kwanza nikiri kuna swala la ujenzi holela, lakini ukiangalia kwenye baraza la jana tumetoa maagizo bayana kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha. Naomba niwakumbushe, madiwani sio watendaji. Madiwani ni viongozi wa kisiasa na wawakilishi wa wananchi. Ikitokea diwani ukakutwa unasimamia unasimamia mradi au unaenda kutoa maelekezo kwenye eneo la biashara, inakuwa hujaenda sawa. Kwa hiyo sisi tumeelekeza kwamba vibali vya ujenzi vitolewe kwa vigezo vile vinavyotakiwa. Sasa hii ni jukumu la ofisi ya nani? Ya mkurugenzi. Na mmesema madiwani hawana meno, mimi kwanza sikubaliani na hilo, na ndio maana tumetoa maelekezo. Halmashauri ya jiji la Arusha ni halmashauri pekee na baraza hili la madiwani ambalo ilivyoingia mwaka 2023 makusanyo ya halmashauri yalikuwa shilingi bilioni 23. Lakini ndugu waandishi wa habari, tunavyoongea sasa hivi makusanyo ya halmashauri yetu ni shilingi bilioni 51. Hiyo ni ongezeko la zaidi ya 100% ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya halmashauri ya jiji hili. Sasa mimi nikiri kwamba kuna changamoto, lakini kama madiwani sisi tumesimama kwenye sehemu yetu na niwahakikishie kwamba tuko vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the north to the world.